Tena mtazamaji, tuangazie ile taarifa ambayo tuliupa kipaumbele kwamba Wakenya wameungana mitandaoni kuomboleza kifo cha mwandamanaji Rex Kanyike Masai ambaye anadaiwa kuuawa hapo jana jioni mwendo wa saa 1 kwa kupigwa risasi katika pilkapilka za maandamano ya kupinga mswada wa mwaka wa 2024. Na kwa sasa basi, mtazamaji, mwanahabari wetu Hemed Abdalla amekuwa akifuatilia taarifa hiyo kutoka hifadhi ya City hapa jijini Nairobi, na tunaungana naye mbashara. Hemed Abdalla, hali iko vipi? Umepata yepi kutokana na familia na taarifa yake Rex?
Shukran sana hapo studio. Na mimi hii leo niko katika maeneo haya ya barabara ya Ngong, ambapo ni katika sehemu hii ya kuhifadhi miili ya ambapo kuna kijana mmoja kwa jina Rex Kanyike. Huyu kijana jana aliweza kupata pigo kubwa la kupigwa risasi. Inasemekana alipigwa risasi na polisi maeneo ya mjini CBD, na kufikia sasa amehifadhiwa hapa katika mahifadhi hii ya maiti, na siwezi nikakuelezea mengi isipokuwa hadi kufikia saa hii mpekuzi wa maiti yule wa kiserikali Johansen Oduor ameweza kufika, na lakini hadi sasa watu wako hapa na wanasubiri faili ile ya kufanyia uchunguzi kutoka kwa polisi, lakini hadi sasa haijawasili. Nisiongee mengi, tuweze kujaribu kujua zaidi kuhusiana na kifo hichi kilitokea vipi kutoka kwa baadhi ya familia na marafiki na ndugu ambao wamefika katika hifadhi kama hii. Jitambulishe majina yako kamili, kisha uangalie kamera ile na uweze kunieleza chanzo cha kifo hichi mulipokea vipi?
Kwa majina naitwa James Ochieng na ni brother yangu, na vilivyo ameaga sijafurahia sana. Sasa hivi tuko hapa kwenye mochari tunangojea hao ambao wanakuja kufanya postmortem wafike. Hadi sasa hivi hawajafika na bado tunaongojea.
Labda nikikuuliza habari hii mulipokea vipi? Nini, alipigwa risasi au labda unaweza kunielezea kisa kama hichi mulikishuhudia vipi kulingana na wakati mulipofika?
Upande wangu mimi nilipigiwa simu na nilielezewa kuwa wakati walikuwa mjini town karibu na archives kulikuwa na hao makimbizo na binadamu kwa serikali wakikimbizana kwenye street, na hapo ndio aliweza kushutiwa. Na wakati mimi nilisikia haya nilikata tu simu, singetaka kujua mingi, lakini leo hii nimefika hapa ili nijionee ni nini lilifanyika, ni kweli ameaga ama.
Na naona kutoka asubuhi nyinyi kama wanafamilia mko hapa na wengine wameweza kuwasili, hadi kufikia saa hii hatujaona kitu ambacho kimechukuliwa hatua. Ni gani ambayo mnaisubiri?
Kile ambacho tunasubiri sasa hivi ni hao ambao wanakuja kufanya postmortem wafike, ndio kutokea hapo tutajua ni nini tutafanya baada ya hapo. Sasa hivi hakuna kitu ambayo hatua yoyote imechukuliwa, tuko tu tunasubiri bado.
Na basi hakuna la ziada isipokuwa ni kuwa tu katika ulimwengu wa kusubiri na kuona masaa yatatuambiaje, na kama familia itapata habari gani kutoka kwa serikali, wakiwa bado pia wao wanangojea kama mimi ninavyoweza kukita kambi na kuzidi kungojea taarifa zaidi. Kwako studio.
Naam, asante sana.